Rais wa Urusi Vladimir Putin ameamua kuvunja ukimya na kuwafungukia viongozi wa nchi za Ulaya ambao walikejeli picha zake ambazo zinamuonesha akiwa kifua wazi wiki hii, akiwaambia kuwa itakuwa ni kituko endapo wao pia watabaki kifua wazi kama ambavyo yeye amekuwa akionekana katika baadhi ya picha akiwa kifua wazi. Matamshi hayo yametolewa mara baada ya viongozi katika mkutano wa G7 kukejeli tabia ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuonekana kifua wazi katika picha tofauti tofauti. Sasa akijibu shutuma hizo, Rais Putin kwanza ameanza kwa kuwashauri viongozi wenzake hao wa nchi kuacha kunywa pombe ama kuacha ulevi wa kupitiliza na badala yake wajihusishe na mazoezi, kwa kuwa wao wakibaki kifua wazi kama yeye alivyo basi watachekesha. Akinukuliwa amesema kwamba ili kila kitu kiwe sawa ni lazima kwanza uache kutumia pombe vibaya na maovu mengine na badala yake ufanye mazoezi na kujihusisha na michezo mbalimbali. Akaongeza kwa kusema kuwa wenzetu na wafahamu wote binafsi, hatuko katika kipindi bora cha mahusiano kwa sasa, hilo linaeleweka, amesema Putin. Putin ameongeza kuwa lazima ujitunze, na ukweli ni kwamba wanaozungumza juu yangu ni vizuri sana, ninawapongeza kwa hilo, amesema Putin. Pia akawa amekemea maoni ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ambaye alisema kuwa Vladimir Putin light kama angekuwa yeye ana jinsia ya kike, yani Putin, basi asingeweza kuivamia nchi ya Ukraine. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Putin amesema kuwa tathmini hiyo sio sahihi na akasema kwamba Margaret Thatcher aliamua kuanzisha uhasama katika vita vya Falklands ama Malvinas. Wakati maoni ya Putin yakiripotiwa kwa Boris Johnson wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika jumuiya ya NATO siku ya Alhamis, waziri mkuu wa Uingereza hakujibu moja kwa moja, lakini badala yake aliangazia jinsi mataifa ya magharibi yalivyokusanyika katika kukabiliana na uvamizi wa Ukraine. Sasa vita ya maneno, vita ya bunduki, vita ya mabomu, hiyo inaendelea katika upande wa taifa la Ukraine, lakini kwa nchi hizi za magharibi wao pamoja na Putin wamekuwa na vita hasa ya maneno zaidi. Una mtazamo gani kuhusiana na ajibu ambalo amelitoa Vladimir Putin? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.